Nina furaha. Yaani nimeshangilia mpaka nimechoka hapa nilipo.
Furaha inaonekana usoni.
Furaha imeonekana usoni hapa, nimefanya kazi ngumu sana. Yaani hapa nimechoka, nimefanya kazi hizi. Kushangilia na kuwachanganya wachezaji tano wa Simba wanaoshambulia kule mbele.
Na kufanyaje?
Nilikuwa na kazi mbili, kushangilia, kuitengeneza timu yangu kule mbele. Ila hujui nimetengeneza vipi mpaka nikuelekeze.
Ndio maana nataka unielekeze umetengeneza vipi.
Wachezaji wa Simba walilogwa kuanzia namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, 11.
Uchawi kwenye mpira upo lakini.
Wale upo. Nani nakwambia upo. Wale walilogwa uchawi wa kitoto, mavi ya kinyongo najua, ya mtoto mdogo.
Mavi?
Ya kinyongo najua.
Hapana.
Basi mavi ya kinyonga ambayo anazaliwa leo ukiyapata mavi yake ni uchawi mkubwa. Yale mavi yana mbele kweusi, nyuma kweupe. Ukiyapata yale mavi ya kinyonga, unamloga mtu yoyote, kupooza chini au juu, unaweza kupozesha. Sasa timu ya Simba waliloga juu kwenye kufunga, chini ukaa kuzuri, juu kuna matatizo. Kwa nini kukwambia kulikuwa na kazi hizi kushangilia na kutengeneza timu. Ila kwa leo nimefurahi. Timu yangu ni mzuri.
Kikubwa zaidi ambacho kimekufurahisha nini? Uchezaji wa Ayubu kama golikipa kwenye nafasi yake, lakini pia Willy Essomba Onana, malalamiko mengi ya kwamba anauchezea mpira achezi mpira. Leo kambani anafunga magoli mawili, anawatengenezea alama tatu kwenda katika mechi nyingine zinazokuja katika nafasi nzuri.
Nikizungumzia Ayubu, yule ni wa kumpa dada.
Unasema
Ayubu ni wa kumpa dada.
tunamharibu
Benchikha kumpa mama mkubwa.
Abe?
Benchikha nitampa mama mkubwa.
Ayubu atusamee.
Alafu huyo mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Chamaloni. Yule nitampa mama mdogo, yupo. Nayo nitampa Chamaloni mama mdogo. Yule nampa mama mdogo. Nani Ayubu nampa dada, Benchikha nampa mama mkubwa, yule nani Chamaloni nampa mama mdogo. Wamenifurahisha sana, mfanya kazi mzuri sana. Bwana wachezaji wanaeleweka. Ndio maana tulikuwa tunapiga kelele jamani, hizi Simba nakuelekea siko. Tunashukuru viongozi wetu wametuelewa, wametuletea watu wa kueleweka sasa hivi.
Timu haina nozi ile. Yes.
Sasa hivi Simba tunajienjoy, tukaenda nyumbani yani tunatanua sasa hivi kokote kule.
Hata kama usipokula yani unashiba.
Yaani Simba sasa hivi unakwenda kokote na mtu kukusumbua.
Ndio.
Sawa? Lakini kipindi kile tunaishi kinyonge. Ukienda nyumbani unavizia, nipite hapa nipite pale. Huyu ataniona, huyu anioni. Lakini sasa hivi unatembea tu kama afande kwa safari.
Mashabiki wa Simba mnasema ya kwamba leo mnajimwaya mwaya, hamna disturbance ya aina yoyote ile.
Tunajimu
Benjamin Mkapa na huko mnakoelekea. Willy Essomba Onana ndiye amesababisha haya kwa namna moja ama nyingine. Jezi namba 7 mgongoni anashangilia kama Cristiano Ronaldo, tunaweza tukasema ni role model wake. Ama ni nini zaidi ambacho kimesababisha mashabiki wa Simba mseme leo ni siku ya kujimwaya mwaya kuanzia kwa Mkapa mpaka mnakoelekea?
Onana kanifurahisha kiasi chake, amenipatia goli mbili, lakini inatakiwa abadilike sana Onana.
Atabadilika tu.
Abadilike sana Onana. Huyu kocha ni mkali mno. Yaani huyu kocha mpaka sisi mashabiki tunaogopa kumzungumzia. Mpaka sisi mashabiki tunaogopa kumzungumzia huyu kocha. Kwa sababu ukimzungumzia tu timu yako anakuachia yeye huyo kwao. Watu tunajua kocha afundisheni, mimi naondoka nyumbani kwako. Sasa hata kumzungumzia tunaogopa. Ila tunashauri tu angekaa na Onana kama bwana, kaa kwenye mchezo.
Kocha la vikombe ile.
Usikae vile menda kusijui kuvua samaki, unasubiria. Kaa kwenye mchezo. Jua kukaba, jua kushambulia, angalia unapochukua mpira, nani anakuja, nani aji. Usikama kama star sana wa kiani kama Ulaya, kumbe mtu akaja humu ndani. Sawa? Pambana, ndio hivyo.
Watu wengi wakumuelewa Robertinho wakati anasema kwamba Kibu Denis ni moja kati ya wachezaji wazuri lakini hana mkufunzi. Lakini pia tumuelewe kocha Benchikha kwa Willy Essomba Onana kwenye ile ambalo analifanya baada ya kumwamini.
Ndio maana nilipokuja kawaambia wachezaji, siangalii star.
Siangalii majina.
Siangalii majina.
Anaangalia kiwango.
Naangalia mchezaji ambaye ana perform mazoezini. Si mwana tu wanahangaika sasa hivi. Wanahangaika kule mbele. Kuna mchezaji namheshimu sana. Katufanyia mazuri sana, simtaji.
Yeah.
Ila anajijua huko aliko. Salamu zake nyingi sana, mimi namsalimia, mimi kama Ndonya namsalimia. Huko aliko salamu zake nyingi sana. Nimwangalie sana mchezaji huyo. Ana jina kubwa, mambo anafanya ya kitoto.
Sawa sawa.
Kwenye mechi kubwa kama hii ya leo, ulitegemea mabadiliko ya kikosi?
Kabisa.
Israel Mwenda ameingia pamoja na Duchu kwa mechi kubwa kama ya leo.
Ndio maana kukwambia huyu kocha aliyokuja ni kocha kweli kweli. Kuna kocha na kocha kweli kweli. Huyu ni kocha kweli kweli. Yaani Benchikha sio kocha tu, ni kocha kweli kweli. Lazima ongezee nyama hapo. Ni kocha kweli kweli. Sawa?
Kocha la viwango.
Ndio maana tulikuwa tunalia, tunataka makocha kueleweka. Kuanzia benchi lake la ufundi lote makocha watatu. Kocha viungo, kocha msaidizi, yeye mwenyewe ni jeshi la watu watatu ndio kamilika. Halina.